Sasa kinacho trend mpaka this time ni kuhusiana na kile kitendo ambacho dada yetu Zuchu aliweza kufanya, na nilikuwa ni tukio ambalo kweli alikasirishwa na ilikuwa ni haki yake kuweza kukasirika, lakini kwa kitendo ambacho pia hata dada yetu, dada wa taifa Mange Kimambi ameamua kufichua na ameamua kuliongelea, kulizungumzia kwamba kitendo cha kuwanyoshea mashabiki kidole cha kati, hata kama alikuwa na hasira, lakini imekuwa ni kitendo ambacho sio kizuri na ni kitendo ambacho ni sawasawa amemnyoshea mpenzi wake, kwa sababu mwenye festival ile ni Diamond Platnumz, na kama tunavyojua kabisa kwamba ni kweli mashabiki kwa kile ambacho kifanya mashabiki wa Mbeya, yani kwa kuweza kumtupia makopo, lakini pia na kuweza kuonyesha ile chuki ambayo ilikuwa ni live kabisa, kitendo ambacho kimeweza kumfanya Zuchu aweze kufikia katika hatua ambayo akaamua kuonyesha dole la kati, lakini pia aliweza kuongea maneno ambayo bila shaka nafikiri kwa wale wote ambao waliweza kupata ile video waliona kwamba Zuchu amekasirika. Lakini kitendo cha kuwanyoshea mashabiki ambao wanakufanya leo hii wewe unakuwa ni msanii mzuri, msanii ambaye una pesa, ni sawasawa pia umemnyoshea kidole bosi wako ambaye ni Diamond Platnumz, lakini pia ni sawasawa pia na mpenzi wake kwa kile ambacho ameweza kukifanya. So na hata kwa Nandy ambaye nimeweza kuiriposti pia hata ile project yake ambayo aliyokuwa anaifanya kipindi ambacho kulikuwa na festival, na ilikuwa ni fiesta yake ya pili aliyoifanya ndani ya mkoa wa Mbeya, na ilikuwa ni festival ambayo pia naye alipitia changamoto kama ambayo amepitia Zuchu, lakini yeye kama yeye alisimama imara na hakuwahi kuonyesha chuki baina ya mashabiki wa Mbeya pamoja pia na yeye. Lakini kwa Zuchu ameweza kuonyesha udhaifu mkubwa kwa kuweza kuonekana kwamba yeye na mashabiki wa Mbeya wamekuwa ni kama maadui. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa inapotokea show nyingine, Zuchu hawezi kwenda Mbeya tena, kwa sababu anaamini kwamba kwa kile kitendo ambacho ameweza kukifanya huenda akimuonekana ni kitendo kibaya na ni kitendo ambacho yeye kama yeye hajavutiwa nacho. So imekuwa ni story ambayo inazidi kumake headline sana katika mitandao yetu.